Tutaona ufalme kweli kweli, tutaona ufalme. Tunaona nuru yake, nyota ya asubuhi, nyota tukufu na safi inang'aa mbinguni. Furahini, wokovu karibu, furahini, wokovu karibu.
Mtazamaji na msikilizaji wangu wa The Straight Testimony Ministry, karibu kwenye ujumbe wa leo tunapoendelea kufunua mambo makubwa. Kazi ya kutiwa muhuri kwa watu wa Mungu ikiendelea kukamilika pamoja na historia inayotupeleka katika Mikaeli kusimama na matukio ya siku za mwisho. Mungu akuwe pamoja nasi tunapoanza kipindi hiki ili kuangalia somo la leo ambalo litahusu mambo makubwa katika historia dunia inapokaribia kufungwa. Basi bila kupoteza wakati, wacha tuombe ili tuweze kuendelea. Tunapiga magoti tuombe. Mfalme wetu unaishi mahali pa juu mbinguni, Mungu wa milele ambaye unahimidiwa milele sote, kuwa pamoja nasi, tupe hekima tunapojadili ujumbe huu, ili wana wako walio katika sehemu tofauti wapate kuamshwa. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amina. Msikilizaji na mtazamaji wangu, karibu karibu tena kwa njia ya kipekee. Basi moja kwa moja tupige hatua tuweze kuangalia mambo yanayotuonyesha kwamba hakika tunaishi katika kipindi cha wakati wa mwisho. Tunaporudi katika Mathayo sura ile ya 24, Yesu anaonyesha dalili zitakazokuwa katika siku za mwisho, na hii ni baada ya wanafunzi wake kuweza kumuuliza swali, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia. Kwa hivyo naona Yesu katika fungu la 4 na 5 anatabiri kuwepo kwa manabii wa uongo. Anasema, angalieni mtu awaye yote asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Manabii wa uongo wakawa ndio wa kwanza. Na leo hata nchini Kenya tuko na mtu ambaye anaitwa Yesu wa Tongareni, ambaye amejiita kabisa kabisa jina Yesu, Yesu wa Tongareni. Alafu kuna mwanadamu pia aliyefanya kosa la jinai akajiita Jehova Wanyonyi, muda si mrefu sana, ambaye baadaye tunaona kwamba alifariki. Napokuja fungu la 6 linatuambia kwamba nani mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Kwa hivyo muktasari ni kwamba manabii na makristo wa uongo, ishara ya kwanza, taifa litaondoka na kupigana na taifa. Tumeona Russia na Ukraine, Israel and Palestine, China and USA. Alafu ufalme kupigana na ufalme. Alafu Yesu akasema kutakuwa na njaa, global food crisis, maradhi HIV, autoimmune disease, coronavirus, monkeypox. Akasema matetemeko ya nchi, yani climate change. Haya yote ndiyo mwanzo wa utungu. 9 inasema wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao wataua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Sasa mtazamaji, pale katikati ya verse 8 na 9 kuna kitu ambacho kitatokea kitakachofanya wawasaliti mupate dhiki, ni the National Sunday Law Crisis. Basi tutaongeza mafungu mawili ambayo yatakuwa yanatuingiza rasmi kwenye mada ya leo. Fungu la 10 na wacha nianzie 11 10 inasema, ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana na kuchukiana. 11, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na 12 nasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Sikiliza mtazamaji, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Nini kitakachotuonyesha kwamba maasi ama uasi, ukengeufu umeongezeka? Wakati utakapoona upendo wa wengi umepoa, hakika utajua kwamba maasi yameongezeka. 13, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. 15, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Basi msikilizaji na mtazamaji wangu, leo nataka tukite kambi kabisa katika fungu la 12 ili tuweze kuestablish mada yetu. Inasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Swali ambalo tunajiuliza, nini kitafanya upendo wa wengi upoe? Tutakapojua jambo hilo, bila shaka tutakuwa tumeanza kujenga mada ya leo na kuweza kuona, je, Mungu anakusudia jambo gani? Katika kitabu cha Wagalatia, katika Wagalatia 5 fungu lake la 22, Biblia Takatifu inasema mambo yafuatayo: lakini tunda la Roho ni upendo, lakini tunda la Roho ni upendo, kumaanisha kwamba Mathayo inasema ya kwamba 24:12, kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Umeona? Na tunaambiwa kwamba tunda la Roho ni upendo. Kwa hivyo kanisani, nini kitakuwa kimetoka kisababishe upendo wa wengi upoe, ama kisababishe ukosefu ama ukosekano wa kuwepo kwa upendo? Kwa sababu Roho wa Mungu atakuwa ameanza kutolewa. Ukengeufu, uasi unasababisha Roho wa Mungu atoke na watu wanaanza kuandaliwa kwa ajili ya kuipokea alama ya mnyama. Wacha tuanze kwa kuitafakari roho ya unabii inasema kitu gani. Testimonies for the Church, Volume 9, page 11, paragraph 1. We are living in the time of the end. The first fulfilling signs of the times declare that the coming of Christ is near at hand. The days in which we live are solemn and important. The Spirit of God is gradually but surely being withdrawn from the earth. Sikiliza hiyo statement vizuri, maana pale ndio nataka tuweze kuangalia kwa njia ya ukubwa. Leo tunaangalia hatua za watu wa Mungu kupokea alama ya mnyama. Tunaambiwa the Spirit of God is gradually but surely being withdrawn from the earth. Nini kinasababisha Roho wa Mungu kwa njia ya polepole lakini kwa njia ya hakika aweze kuondolewa katika dunia? Tuendelee kwanza na nukuu. Mambo hayo tutakuja kuyangalia. Plagues and judgments are already falling upon the despisers of the grace of God. The calamities by land and sea, the unsettled state of society, the alarms of war are portentous. They forecast approaching events of the greatest magnitude. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba Roho wa Mungu anaondolewa pole pole, lakini kwa hakika. Naona mtazamaji? Na tulikuwa tumeshasoma ishara ya Yesu katika Mathayo 24:12, akasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Yaani msikilizaji, ninapozungumza jambo hili nasikitika sana kwa kile ambacho kimetokea kule hapa nchini Kenya, kule sehemu ya Kisii, katika kanisa la Waadventista wa Sabato, yaani wanaojiita kanisa la Masalio, waliopewa ujumbe wa malaika watatu. Mtazamaji, tazama mambo walioyafanya tena ndani ya kanisa wazi, na yakaweza kuchukuliwa mpaka yamewekwa katika runinga ya Citizen TV kule hapa nchini Kenya. Yaani ni mambo ya ajabu. Tazama yaliyojiri.
Wacha.
Kwanza hapa hapawezi kuwa na roho ya Mungu. Tusikilizane kwanza, tusikilizane. Roho wa Mungu hawezi kuwa katika mazingira kama haya, kumaanisha ameondolewa. Na tunapokumbuka maneno ya Yesu katika Mathayo 24:12 amesema, kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi utapoa. Kwa hivyo kilichosababisha hadi upendo wa watu hawa ukapoa, wakafikia hatua ya kurushiana makonde na mateke katika kanisa siku ya ibada, ni kwa sababu upendo wa wengi ulikuwa umepoa. Na kilichosababisha upendo ukapoa ni kwa sababu Roho wa Mungu ameanza kuondolewa, na Roho wa Mungu anaondolewa kwa sababu maasi yameendelea kuwa mengi. Umeona? Nataka tusome Selected Messages Book 2 page 379, page 111, paragraph 1 inasema, Satan is working that the history of the Jewish nation may be repeated in the experience of those who claim to believe present truth. The Jews had the Old Testament scriptures and supposed themselves conversant with them. But they made a woeful mistake. The prophecies that refer to the glorious second appearing of Christ in the clouds of heaven, they regarded as referring to his first coming. Because he did not come according to the expectations, they turned away from him. Satan knew just how to take this man in his net and deceive and destroy them. Tunaona ya kwamba shetani ako na interest na watu ambao wanadai kuamini the present truth, na anataka sana warudie historia ya wana wa Israel. Na historia hii kama tunavyoendelea kuona, Waadventista wa Sabato kwa kiasi kikubwa wanarudia maasi na makosa waliofanya Israeli. Na Yesu akasema katika Mathayo 24:12, kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Naposoma Yeremia 1, Yeremia 3 kuanzia 2 nasema, inua macho yako ukavitazame vilele vya milima ukaone pa wapi mahali ambapo hawakulala nawe. Kando ya njia umeketi ili kuwangojea kama vile Mwarabu jangwani. Nao umeitia nchi unajisi kwa ukahaba wako na uovu wako. Kwa sababu hiyo manyunyu yamezuiliwa. Unaona? Nchi ya Israeli walipojitia ukahaba, wakachangamana na wanawake wa Midiani, wakazini, wakaabudu miungu mingine. Yeremia anapokuja kuandika baadaye, maana Israeli wanarudia yale makosa, anasema kwa sababu ya makosa ya kufanya ukahaba. Umeona? Na tunafaa tujue vizuri kabisa ni ukahaba wa njia gani unaozungumziwa hapa. Lazima tuwe makini. Unaposoma fungu la 9, ama nisome kuanzia 8, nasema, nami nikaona wakati nilipokuwa nimemwacha Israeli mwenye kuasi, nikampa hati ya talaka kwa sababu hiyo ya kuzini. Dada yake Yuda mwenye hiana hakufanya hofu, bali yeye naye Akaenda akafanya mambo ya ukahaba. 9 inasema hata ikawa kwa sababu alikuwa mwepesi wa kufanya ukahaba, nchi ikatiwa unajisi, naye akazini na mawe na miti. Unaona? Kwa hivyo walianza kuabudu miungu ya mawe na miti, na hii ilikuwa miungu ya Babeli. Hawa ni wana wa Israeli. Katika fungu la 3 tunaambiwa kwa sababu hiyo manyunyu yamezuiliwa, wala hapata kuwa na mvua ya vuli. Hata hivyo ulikuwa na kipaji cha uso cha kahaba, ulikataa kutayarika. Kwa hivyo manyunyu yalizuiliwa, Roho Mtakatifu akazuiliwa. Na hapa sasa Roho Mtakatifu tunaona tunda la Roho ni upendo. Umeona? Kwa hivyo Roho akazuiliwa, na tunaenda kuona Waadventista wa Sabato kwa sababu ya ukahaba Roho wa Mungu atazuiliwa, na ndio mambo kama haya yataanza kutendeka. Sasa hili ni kosa kubwa sana ambalo linaleta ukiwa, ama kama vile tumesoma katika Mathayo 24:15, mtakapoliona chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu pia linaitwa kosa linaloletwa ukiwa, linafanya Roho wa Mungu anaondolewa, manyunyu yanazuiliwa. Na hili ni kosa ambalo lilifanywa na Israeli katika siku za Eliya. Unaposoma Wafalme wa Kwanza 16, naanza na fungu la 29, inasema Ahabu mwana wa Omri alianza kutawala juu ya Israeli katika mwaka wa 38 wa Asa mfalme wa Yuda. Sasa tunapoendelea tunasoma 30, inasema Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia. Huyu ni kiongozi wa Israeli wa wakati ule. 31 inasema ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamuoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Wasidoni, akaenda akamtumikia Baali akamsujudia. Katika 32 inasema akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria. Ahabu akaifanya Ashera. Ahabu akazidi kumghadhibisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. Kosa la kwanza ni kufanya mkataba na Jezebel, kisha kukubaliana na Mungu wa Jezebel, na akaanza kuabudu Mungu wa Jezebel. Basi maovu yaliyofuata Israeli. Sikia tangazo ambalo Mungu anapeana kupitia nabii katika 17:1 Wafalme wa Kwanza, inasema basi Eliya Mtishbi na wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Ni sikitiko kubwa SDA Laodikia, mvua imekwisha kuondolewa, hakuna roho, mvua ya masika wasahau, kwa sababu wamekwisha kufanya mkataba na Jezebel wa siku hizi, Roman Papacy, na tunaenda kuona jambo hilo, na uasi huu unaelekea kutayarisha watu kupokea alama ya mnyama. Nataka kuweka sahihi, lakini kwanza wacha nikuonyeshe Roho wa Mungu ameondolewa katika SDA Laodikia, na hizi drama zilizoanza ni mwanzo tu, watu wangoje, yatatokea makubwa, maana Roho wa Mungu amekwisha kuondolewa. Unaposoma 12 MR Manuscript Releases Volume 12 page 220 paragraph 3 nasema, when a church depends on parade, ceremonies and display, be sure that inward holiness is wanting. To make up for the absence of the Holy Spirit, of the Spirit of God, to conceal spiritual poverty and apostasy, the outside is made attractive. Tunaambiwa kwamba utakapoona kanisa linategemea magwaride, sherehe na maonyesho, uwe na hakika ya kwamba utakatifu wa ndani haupo, ili waweze kuweka to make up for the absence, kukosekana kwa Roho Mtakatifu, to conceal spiritual poverty, kuficha umaskini wa kiroho na uasi. Nje kunafanywa kuvutia. Umeona? Na mambo haya yameonekana katika Waadventista wa Sabato nominal, ambao ni Laodikia, walioingia katika uasi, wamefanya mikataba na Roman Catholicism. Uasi umeanza kuandaa njia ya kupokea alama ya mnyama. Kwa hivyo imeshatuonyesha kwamba Roho wa Mungu ameanza kuondolewa, na hii ni hakikisho kwamba Tunakaribia siku za mwisho, alama ya mnyama karibu inapitishwa. Unaona? Na tunaona kabla ya kuwekwa kwa alama ya mnyama kuna kosa linalofanywa linaloletwa ukiwa. Kosa hili linafanywa na watu wa Mungu, the abomination of desolation, kosa lifanyalo ukiwa. Na kosa hili linasababisha Roho wa Mungu kuondolewa katika kanisa, apostasy, uasi. Tunaambiwa katika Last Day Events 49 paragraph number 1 inasema, the church is in the Laodicean state. The presence of God is not in our midst. Kwa hivyo tunaambiwa kanisa limeingia katika hali ya Laodikia na uwepo wa Mungu haupo kati yake. Tunaposoma katika kitabu kinaitwa YRP, nataka tuende pale YRP 39 paragraph number 5, 39 paragraph number 5, ye shall receive power. Inasema, I will not leave you comfortless, I will come to you. John 14:18 quoted. The divine spirit that the world's Redeemer promised to send is the presence and power of God, is the presence and power of God, the divine spirit. Na tunaambiwa the church is in the Laodicean state. God's presence is not amidst them. Unaona? Kwa hivyo the presence of God is the spirit of God. Roho wa Mungu anaondolewa Laodikia. Kwa hivyo hakuna Laodikia ambayo inaenda kupokea mvua ya masika. Hakuna. Kwa hivyo kanisa la Mungu kwa sasa haliwezi kuwa Laodikia. Na nataka tuweze kuangalia mambo haya. Ni wakati wa kuacha ushabiki ili tuweze kuangalia ukweli kwa jinsi ulivyo, maana saa hii si wakati tena wa kuyafumbia mambo haya macho. Umeona? Tunaona ya kwamba historia hii inatuelekeza katika mwisho, na mwisho tunaona ya kwamba unaanza na Israeli, Waadventista wa Sabato, na kitu ambacho kinaleta mwisho wao. Tuko katika Great Controversy page 443 paragraph number 1 inasema, but what is the image to the beast and how is it to be formed? The image is made by the two-horned beast, America, and is an image to the beast. It is also called the image of the beast. Then to learn what the image is like and how it is to be formed, we must study the characteristics of the beast itself, the papacy. Sasa sikiliza mambo yanayofuata, paragraph number 2. When the early church became corrupted by departing from the simplicity of the gospel and accepting heathen rites and customs, she lost the spirit and power of God. Hili ni jambo ambalo watu wa Mungu wanafaa kuliona na kuliangalia kwa njia uzito. Tunaambiwa kwamba kanisa la kwanza la awali lilipotoka katika simplicity of the gospel, katika injili ambayo ilikuwa ya uelekevu, and accepting, walipoanza kukubaliana na mapokeo, umeona, and tradition, customs of the heathen, za wale ambao ni wapagani, she lost the spirit and power of God. Kanisa likapoteza roho na nguvu za Mungu kwa kukubaliana na mafundisho ya wapagani. Hiyo ndio hatua ya kwanza ya kuasi. Na tunaona Waadventista wa Sabato, hatua hii ndiyo wanayoifuata. Wanaanza kukubaliana na mafundisho yanayofundishwa na waasi. Kwa mfano, the Trinity God of Babylon. Fundisho ambalo ni la kipagani kabisa ambalo Biblia inaonyesha halipatikani katika Biblia. Umeona? Na tunapoendelea inasema, and in order to control the consciences of the people, she sought the support of the secular power. The result was the papacy, a church that controlled power of the state and employed it to further her own ends, especially for the punishment of heresy. In order for the United States to form an image of the beast, the religious power must so control the civil government that the authority of the state will also be employed by the church to accomplish her own ends. Unaona uasi vile unaenda hatua baada ya hatua. Kwanza wanaanza na kuacha misimamo ya Ukristo, mafundisho yaliyokuwa yanawafanya kuwa tofauti na makanisa mengine ya uongo, wanaanza kuyaacha na kulegeza misimamo. Unaona? Linalofuatia baada ya hilo, wanaanza kutafuta nguvu za serikali, the civil powers. Umeona?
Kitakachofuatia, the end result, kitakuwa ni nini? Tunasoma Great Controversy 443 paragraph number 4 nasema it was apostasy, ilikuwa ni uasi, that led the early church to seek the aid of the civil government. Kwa hivyo tunaona hatua ya kwanza kabla hawajaweza kutafuta nguvu za mamlaka ya serikali, kwanza wanaanza kuasi. Apostasy comes before seeking the power and aid of the civil government. And this prepared the way for the development of the papacy, the beast. Said Paul, there shall come a falling away and that man of sin be revealed. Kwa hivyo ni uasi unaotangulia kabla hawajaweza kutafuta nguvu za serikali, kwanza wao wataanza kuasi, ni uasi utatangulia. Tunaambiwa so apostasy in the church will prepare the way for the image to the beast. Kwa hivyo uasi ndani ya kanisa utaandaa njia ya kutengeneza sanamu ya mnyama, the image to the beast. Nini kinatangulia? Uasi. Kwa hivyo uasi unapelekea sisi kutengeneza sanamu ya mnyama, na bila shaka sanamu ya mnyama itakapotengenezwa ndiyo itakayotia nguvu na kuweza kutesa watu watakaokataa kupokea alama ya mnyama. Kwa hivyo sanamu ya mnyama italazimisha watu kupokea alama ya mnyama. Na tunaposoma Manuscript Release volume 15 page 15 paragraph number 1 inasema wacha nianzie pale. Inasema you say that Anna's vision placed the forming of the image of the beast after probation closes. Kwa hivyo kuna watu waliokuwa wanasema kwamba sanamu ya mnyama itatengenezwa baada ya kufungwa mlango wa rehema kwa Waadventista, na ndio dada White kwa kuongozwa na Roho anarekebisha, anasema this is not so. You claim to believe the testimonies, unadai kuamini shuhuda. Let them set you right on this point, wacha zikuweke sawa katika neno hili. The Lord has shown me clearly, Bwana amenionyesha kwa njia ya uwazi, that the image of the beast will be formed before probation closes. Sanamu ya mnyama itatengenezwa kabla mlango wa rehema haujafungwa kwa watu wa Mungu wa Adventista wa Sabato. For it is to be the great test for the people of God. Kwa hivyo hii ndio inajaribu jaribu kubwa la watu wa Mungu wa Adventista wa Sabato, by which their eternal destiny will be decided, ambalo mwisho wao utaamuliwa, mwisho wao wa milele utaamuliwa kutegemea alama ya mnyama. Kama wataingiliana na makanisa ya uongo, watatengeneza sanamu ya mnyama itakayotafuta mamlaka ya serikali. Watakapoingia pale, it will be their eternal destiny will be decided. Umeona? Kwa hivyo hilo ndilo jambo ambalo limezungumziwa. Kwa hivyo sanamu ya mnyama inaleta mwisho wa Israeli wa kisasa wa Adventist wa Sabato. Umeona? Kwa hivyo wanapokubaliana kutengeneza sanamu ya mnyama, na tunataka tuangalie sanamu ya mnyama ni nini ili tuweze kuona, maana uasi huu bila shaka ambao unaendelea, Trinity, logo, misalaba, watu wameyafungia macho, lakini tuseme kwa wazi, ndio mambo ambayo yanatutayarisha kupokea alama ya mnyama, na tunaenda kuona hatua kadha wa kadha. Wale ambao walikuwa maamini the present truth, ujumbe wa malaika watatu, je, ni hatua gani wataanza kuchukua kupokea alama ya mnyama? Maana baadhi yao watapokea alama ya mnyama. Ni mambo ambayo tutakuja kuyaona unaposoma Great Controversy 445 paragraph 2 pale chini. Nasoma pale chini, nasema the image to the beast represents that form of apostate Protestantism which will be developed when the Protestant churches shall seek the aid of the civil power for the enforcement of their dogmas. The mark of the beast still remains to be defined. Kwa hivyo sanamu ya mnyama ni Uprotestanti ulioasi utakapotafuta nguvu na mamlaka ya serikali. Kwa hivyo kinachotangulia ni uasi. Watu wanatoka kwa foundational truths, kweli za zamani ambazo Mungu aliwapatia. Umeona? Na tunataka kuona, na mimi leo nataka kudili na Waadventista wa Sabato, na leo nataka wale watu ambao wanasema tupiganie ndani, hao ndio nataka leo wasikilize vizuri hoja hizi tena kwa njia ya utaratibu kabisa, Maana leo nataka kuweka wazi mambo. Uasi unaandaa Waadventista wa Sabato kupokea alama ya mnyama. Selected Messages, Book 1, page 204, paragraph number 2 inasema, "The enemy of souls has sought to bring in the supposition that a great reformation was to take place among Seventh-day Adventists and that this reformation would consist in giving up the doctrines which stands as the pillars of our faith and engage in a process of reorganization," ya kwamba kuna matengenezo ambayo angehusisha kuacha misingi yetu ya imani na kujiweka katika mchakato wa kujipanga upya. Were this reformation to take place, what would result? Matengenezo haya yatakapotokea, nini kitakachofuatia? Number one, the principles of truth that God in his wisdom has given to the remnant church will be discarded. Mwana, kweli za muhimu ambazo Mungu kwa hekima yake amelipa kanisa la masalio zitaachwa. Our religion will be changed. Dini yetu itabadilishwa. The fundamental principles that have sustained the work for the last 50 years will be accounted as error. Hizi fundamental principles ambazo zilikuwa published na James White, one of the pioneers, tunaona kwamba leo hii tunapozungumza they are discarded and they are being replaced by fundamental beliefs. Kwa hivyo hiyo ni nafasi ya kwanza ya kukuonyesha kwamba our religion is changed. Umeona? Alafu tunaambiwa a new organization will be established. Today, General Conference SDA is a new organization. Books of new order will be written. Na ndio badala ya kuhimiza watu kusoma Roho ya Unabii, leo kinachohimizwa ni leseni, na leseni zenyewe zinaandikwa na maJesuits. Ona Hebrews lesson second quarter 2022 imeandikwa na maJesuits, ndio wanachangia pale, wanatoa mawazo Jesuits. Jesuits ni nani? Tulisoma katika Great Controversy 234. Jesuits ni mawakala wa papacy, umeona, wa mpinga Kristo ambao wanafanya kazi, na tunaambiwa kwamba a system of intellectual philosophy will be introduced. Tunaona kwamba shirika la filosofia ya kiakili lingeweza kuanzishwa. Umeona? Na ndio leo Waadventista wa Sabato wachungaji wao wanapelekwa shule za kithiolojia, na cha kushangaza wanapelekwa shule za Kikatoliki. Umeona? The founders of this system will go into the cities and do a wonderful work. The Sabbath, of course, will be lightly regarded, as also the God who created it. Nothing will be allowed to stand in the way of the new movement. The leaders will teach that virtue is better than vice, but God being removed, they will place their dependence on human power, which without God is worthless. Their foundation will be built on the sand, and storm and tempest will sweep away the structure. Kwa hivyo hilo ni sikitiko kubwa, na tunaona ya kwamba vile tumesoma katika Great Controversy imetuambia kwamba uasi utafungua njia 443 paragraph number 4, uasi utatengeneza njia kwa kutengenezwa sanamu ya mnyama, na tayari tunaona Waadventista wa Sabato wamekwisha kupiga hatua. Leo wameungana na madhehebu ya uongo chini ya mwavuli, na Ganoune Diop anasema kuna list kule kwenye Umoja wa Makanisa, genuine churches na makanisa ambayo yanasemekana si genuine. Kwa hivyo leo wa SDA wanasema kwamba makanisa mengine yametukubali, tunaitwa genuine churches. Kwa hivyo tuko kwa list ya genuine churches. Leo General Conference SDA wanatuambia there are genuine churches. Roho ya Unabii tunaposoma 17 MR 81 paragraph number 4 nafikiri inasema God has a church. It is not the great cathedral, neither is it the national establishment. It is not the various denomination, it is a people. Kwa hivyo amesema God has a church. Mathayo 16:18, Yesu akasema wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Mungu anasema ako na kanisa moja. Leo Ganoune Diop na wenzake General Conference waliofanya uasi wanasema there are genuine churches. Wacha tumsikilize hapa huyu Ganoune Diop, sikiliza.
The Seventh-day Adventist Church attend a meeting since 1957. 1957. I was not even there, right? So the meeting is called Conference of General Secretaries of Christian World Communions. Okay? Why did the Adventists, and actually I had a slide I wanted to show, but I cannot show my PowerPoint. So they have several lists. A list that is called Christian World Communions, meaning churches that are considered genuinely Christians. On that list, we have Seventh-day Adventists, General Conference of Seventh-day Adventists. And on the section 9, because I remember clearly, I presented it several times, you have churches that they call with heterodox Christology, meaning they have a different understanding of who Christ is. And on that list is the Latter-day Saints, Mormons, Church of Scientology, Jehovah's Witnesses, and few other things. Now, Adventists have been diligent since Bert Beach and after John Graz and myself now to make sure that we will be kept on that list with genuine Christians. That's part of our work. Now, something fascinating, they asked me to be the secretary. So, what is the role of the secretary? I organize one meeting a year where these leaders gather. Every denomination present on their own term who they are, what they do, and why. I've been doing that now for over 10 years. Because of these things, then they develop confidence. They are going to meet in Accra, Ghana, soon. These world leaders, we're talking about Baptists, Methodists, Catholics, Orthodox, and you name it. And they asked me to write the content of John 17, a Seventh-day Adventist. Why? Because when we mingle, then they get to know who we are. And they start developing confidence and trust, et cetera, et cetera, et cetera. Now, I don't explain this everywhere so that to let people look what I'm doing. That's nothing to do with that. Okay? But it can be helpful to be prudent. Okay, first of all, when we talk about ecumenism, let me first shock you.
Sure.
And then after that, we Adventists should be the most ecumenical people in the whole wide world.
Okay.
Why do I say that? Do we not say we have an everlasting gospel to preach to the whole world? That's oikumene.
Sasa kutegemea mfumo huu ulioanguka eti kwamba utahubiri ujumbe wa malaika watatu ni ndoto ya mchana, kwa sababu wataambia watu watoke Babeli gani gani? Wataambia watu watoke Babeli gani? Na wamesema ya kwamba hao ni genuine churches, wakati Biblia inasema tokeni kwake enyi watu wangu, msije mkashiriki dhambi zake, wala msije mkapokea mapigo yake, maana dhambi zake zimefika mpaka mbinguni. Sasa hao watasema Babeli gani imeanguka ambayo inawaandikia lessons ama ni gani? Kuna ingine tofauti imeanguka? Na ndio maana hapa ni jambo wazi ya kwamba hili haliwezi kuwa kanisa la Mungu, na watu wa Mungu watabaki kuwa watu wanaosimama na msimamo wa kweli wa Biblia na Biblia peke yake. Na watu wanapoungana chini ya mwavuli na wanajiita makanisa, lazima watakuwa na Mungu common ambaye wanaabudu. Sasa swali ambalo nauliza hawa Waadventista waliojiunganisha na makanisa na wamejiunganisha hadi na Waislamu wanaosema Mungu hakuzaa, hana mwana, je, ni Mungu gani common ambaye anaabudiwa hapa na Wahindi wa Kristo wameungana pamoja? Mungu gani common anayeabudiwa hapa? Ndio unaona wakina Ganoune Diop wanasema we belong to a group of Christian who believe the Trinitarian God, who profess the Trinitarian God. Kwa hivyo wamekubali Mungu huyu wa Babeli, the Trinitarian God, ambaye Biblia haijamtambua. Leo Huyu Mungu ndiye ameunganisha dunia yote, ecumenism. Kwa hivyo makanisa yote na dini zote za uongo zinafuata Mungu huyu asiyejulikana, the Trinity God of Babylon. Na Waadventista kwa sababu wameshafanya uasi, wamekubaliana na Mungu huyu 1957, naona wanaingia kwa ecumenism. Na 1980s wanasema the church has officially adopted the doctrine of the Trinity. Nikuulize, jambo ambalo na adopt ni lilikuwa lako? Kwa hivyo Waadventista wa Sabato tokea zamani hawajawahi kuwa na Mungu huyu ambaye ni the Trinitarian God, Mungu wa kigeni asiyejulikana. Na Mungu huyu ndiye anayeunganisha dini za uongo kufanya sanamu ya mnyama ili itakayotia nguvu na kutesa wote ambao hawatapokea alama ya mnyama. Nataka tuone hatua kadhaa za watu wa Mungu kuchukua alama ya mnyama tunapoendelea kumalizia. Kwa hivyo tunaona kwanza agenda United Nation ili kutengeneza New World Order. Wanataka kuwa na one world government, one world currency na one world religion. One world religion is being made by worshiping a common god called the Trinity God of Babylon. Sasa huyu Mungu origin yake ni upagani. Kwa hivyo wapagani wote wanakubaliana na Mungu huyu wa utatu, na makanisa yote yaliyoasi yanakubaliana na Mungu huyu wa utatu. Huyu Mungu ndiye anaandaa dunia kupokea alama ya mnyama. Tunakuja kwa Waadventista wa Sabato walioamini ujumbe wa malaika watatu, hatua wanazochukua kupokea alama ya mnyama. Great Controversy 608 paragraph number 2 inasema, as the storm approaches, a large class who have professed faith in the third angel's message, Waadventista wa Sabato, but have not been sanctified through obedience to the truth, abandon their position and join the ranks of the opposition. By uniting with the world and partaking of its spirit, kwa kuungana na dunia na kupokea roho ya dunia, they have come to view matters in nearly the same light. Wanaanza kuona mambo katika mtazamo na mwonekano unaofanana, na ndio utashangaa leo hata idara ya ADRA, Seventh Day Adventist, pia iko katika migogoro ya climate change, agenda ya papacy. Unaona mpinga Kristo. By uniting with the world and partaking of its spirit, they have come to view matters in nearly the same light. Na hii ni hatua ya kwanza ya kwanza kupokea alama ya mnyama. Inasema, and when the test is brought, they are prepared to choose the easy popular side. Men of talent and pleasing address who once rejoiced in the truth employ their powers to deceive and mislead souls. They become the most bitter enemies of the former brethren. When Sabbath keepers are brought before the courts to answer for their faith, these apostates are most efficient agents of Satan to misrepresent and accuse them, and by false reports and insinuation to stir up the rulers against them. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hao waasi ambao mwanzo walikuwa wamejua ukweli wanaungana na vikundi vya upinzani na ndio watakuwa wasaliti wa Israeli, the Judas of the present day. Nasoma Review and Herald, March 18, 1884, paragraph number 8 inasema, the Lord has a controversy with his professed people in these last days. In this controversy, men in responsible position will take a course directly opposite to that pursued by Nehemiah. They will not only ignore and despise the Sabbath themselves, but they will try to keep it from others by burying it beneath the rubbish of custom and tradition. In churches and in large gatherings, makambi, in open air crusades, ministers will urge upon the people the necessity of keeping the first day of the week. There are calamities on seas and land, and these calamities will increase, one disaster following close upon another, and the little band of conscientious Sabbath keepers will be pointed out as the ones who are bringing the wrath of God upon the world by their disregard of Sunday. Naona? Kwa hivyo naambiwa ministers will urge upon the people the necessity of keeping the first day of the week. Na kumbuka vile ilivyoanza, inasema the Lord has a controversy with these professed people in these last days. Na tumeona ya kwamba hawa ni wale ambao waliamini ujumbe wa malaika watatu. Kwa hivyo wanageukia wenzao katika siku za mwisho, wanawasaliti. Nini kitaanza? Nafasi ya kwanza inaanza ni uasi. Uasi unapoendelea na unazidi sana, tunaona kwamba Roho wa Mungu anaanza kuondolewa. Anapoondolewa, tunaposoma Mathayo 24:12, upendo wa wengi utapoa. Upendo wa wengi utakapopoa, tunaelekea kufungwa kwa rehema kwa watu wa Mungu wa Adventista wa Sabato. Mlango unaanza kufungwa kwao kwanza, wakati wa kupitishwa kwa alama ya mnyama. Baadaye tunaona ya kwamba wale ambao hawatakuwa wamesafishwa na kweli wanajiunga na vikundi vya upinzani na ndio wanaanza kusaliti wenzao. Tunataka kusoma nukuu ingine tunapokaribia kumalizia. Tunasoma kwenye Spalding and Magan Collection, page 1, paragraph number 5, inasema, "I saw the nominal church and nominal Adventist like Judas would betray us to the Catholics to obtain their influence to come against the truth." Mwana watatusaliti. The saints then will be an obscure people, little known to the Catholics, but the churches and nominal Adventists, Waadventista wa jina, General Conference, mfumo ulioanguka umeingia kwa ecumenism, wamejiunga na makanisa ya uongo, who know of our faith and customs, for they hated us on account of the Sabbath, for they could not refute it, will betray the saints and report them to the Catholics, and as those who disregard the institution of the people, that is, that they keep the Sabbath and disregard Sunday. Hao ni Waadventista wa Sabato walioamini ujumbe wa malaika watatu, wamejiunga na vikundi vya uasi. Umeona? Na nataka tusikilizane, maana kuna watu wanasema tuendelee kupigana ndani. Ni wakati wa ku take decided testimonies. The straight testimonies have to do their works. Naposoma paragraph 6 inasema, "Then the Catholics bid the Protestants to go forward, apostate Protestantism." Wakawaambia endeleeni, "and issue a decree that all who will not observe the first day of the week instead of the seventh day shall be slain. And the Catholics, whose numbers are large, will stand by the Protestants. The Catholics will give their power to the image of the beast, and the Protestants will work as their mother worked before them to destroy the saints. But before their decree bring or bear fruit, the saints will be delivered by the voice of God. Then I saw that Jesus' work in the sanctuary will soon be finished, and after his work there is finished, he will come to the door of the first apartment and confess the sins of Israel upon the head of the scapegoat. Then he will put on the garments of vengeance. Then the plagues will come upon the wicked, and they do not come till Jesus puts on that garment and takes his place upon the great white cloud. Then while the plagues are falling, the scapegoat is being led away. He makes a mighty struggle to escape, but he is held fast by the hand that leads him. If he should effect his escape, Israel would lose their lives. I saw that it would take time to lead away the scapegoat into the land of forgetfulness after the sins were put on his head." Haleluya! Watu wa Mungu, kwa hivyo ni jambo la tumaini hata tunapokaribia kipindi hiki ambacho kinaenda kuwa kipindi kigumu kwa watu wa Mungu. Najua wengi watapitia makubwa, lakini tunaambiwa mwisho Kristo amekwisha kushinda, na ndio tumaini letu wapendwa, na lazima tusimame na ukweli. We must look to stand on the firm platform of eternal truth. Kwa hivyo wapendwa, si wakati wa kupoteza muda tena, si wakati wa kuendelea kutegemea system zilizoasi, ni wakati wa kuhubiri ujumbe. Hata we mwenyewe utashuhudia wakati utafanya kazi na hizi system, haitawezekana kusema ujumbe wa kweli jinsi ulivyo. Ili kusema, lazima tu utaweza kujitenga. If there is a time when separation is needed, that time is now. Kwa hivyo, msikilizaji na mtazamaji wangu, mambo haya yanapokaribia Na anapoendelea kutuonyesha kwamba amefika karibu kabisa, yaani jambo la tumaini ni kwamba tumekaribia nyumbani. Karibu kazi ya upatanisho ya Yesu inaendelea kukamilika. Karibu mapigo saba yanamwagwa duniani. Karibu watakatifu wanaokolewa kutoka katika dunia. Karibu tunaingia katika nchi teule tulioandaliwa na Mungu. Karibu tunaepa mateso ya dunia. Karibu tunasimama katika nchi ya utukufu. Yaani mtazamaji, muda umekwisha kabisa na karibu tunakaribia nyumbani. Jambo tu ambalo ningependa utafakari tunapomalizia ujumbe, hakika Yesu anaporudi mara ya pili mawinguni kwa nguvu na utukufu, je, atakupata umesimama katika upande gani? Je, msikilizaji na mtazamaji wangu, jina lako litakuwa limeandikwa katika kitabu gani Yesu anaporudi kufanya hukumu? Haya basi, wacha tuweze kuomba. Tunapiga magoti tuombe. Mungu, tunalishukuru jina lako kwa kutuongoza hadi mwisho huu ambapo tumefikia. Tulipokuwa tunachambua ujumbe leo, umetupa ujumbe wa wakati. Mungu, tunapoendelea kuamsha dunia, tunaomba ya kwamba tujaze na hekima, tupiganie katika kila jambo, tupe afya na muda, ili kila siku tuendelee kulitafakari neno lako, maana haya ni mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Asante msikilizaji na mtazamaji kwa kufuatilia hadi wakati huu ambapo tumefika mwisho. Basi kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel hii, basi naomba subscribe na uweze kulike na unaweza kucomment pia, ili ujumbe huu uendelee kufikia wengi. Mungu akubariki, akuwe pamoja nawe, akuinue. Mtazamaji, endelea kufuatilia channel hii kila wakati ambapo utajaliwa na Mungu. Mungu akuwe pamoja nanyi, awaongoze hadi tutakapokutana tena katika kipindi kingine. Asante.
Yesu uje. Piga mbiu, tangazeni habari ya ukombozi, ya mponya wa upendo, nayo nguvu ya msamaha. Yuaja Yesu Mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini, karibu Yesu uje. Mataifa yapotea, nchi zajaa uchungu, Kristo anaharakisha, unabii unatimizwa, yuaja Yesu Mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini,